Kama Roho wa Mungu atakavyotujalia sawa sawa na mapenzi ya Baba kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na siku tatu za siku ya mwanamke au siku ya wanawake na mabinti, lakini sisi wanawake huwa hatuko peke yetu, tunao na wababa pia huwa wanatusindikiza. Amen, amen. Wababa tunawapenda, tunawafurahia kwa sababu Mungu alitupa nyinyi kama viongozi, kama vichwa vya familia. Wababa wote jamani, tupungiane mikono namna hii. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana sana. Kuna wababa amekuwa akiendelea atakuja hizi siku mbili wakitutia moyo. Tunajua Mungu alikuwa amekusudia na wao wasikie hii sehemu ya wamama ili waendelee kuwa msaada kwenye familia zetu. Niseme kidogo kwa ufupi vichwa vya, yani ile habari ya kwanza ambayo tulikuwa nayo tangu siku ya kwanza, tulisema nguvu ya mwanamke mchaji katika ufalme. Tuliona jinsi wanawake wenye ibada walivyo na nguvu ya kipekee. Amen. Wale waliokuwepo walisikia. Siku nyingine ukiitwa mwanamke njoo, wala usijaribu kujizuia au kujionea huruma. Haleluya. Tuliona jinsi mwanamke mwenye ibada anavyokuwa na nguvu ya kuzaa vitu vikuu na vilivyotukuka. Amen. Tuliona wanawake kadha wa kadha ambao ukitazama katika damu na nyama walikuwa kana kwamba wana vizuizi fulani fulani vinavyowafanya waonekane wanyonge, lakini tukaona kwamba Mungu alikuwa anataka nafasi yao ya kujitambua. Amen. Lakini siku ya pili tunamshukuru Mungu, jana alitupa nafasi ya kuona kichwa cha somo kilisema vita na ushindi kwa mwanamke mchaji. Tukasema mwanamke mwenye ibada anayo vita, lakini ana neema ya kushindiwa. Tuliona namna ambavyo Esther alipita, lakini mwisho wa siku akashinda. Tukaangalia kitabu cha Ufunuo, tukaona jinsi ambavyo ardhi huwa inamsaidia mwanamke vita yake. Haleluya. Lakini ni yule mwanamke ambaye ameamua kujielewa, yule mwanamke mchaji. Tukaona kwamba mwanamke mwenye maombi huwa anazalisha kitu ambacho yamkini hata ye mwenyewe hajawahi kujua kama anacho. Haleluya. Tulitazama kwenye Esther tukaona kabisa kwamba zile siku tatu za maombi zilimfanya Esther abadilishe mtembeo, abadilishe mtazamo. Alipomwendea Ahasuero akuenda kama mke, alitokeza kama mtawala. Ndipo mfalme anasema hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jana tulikuwa na hiyo ushindi, tulikuwa na maombi ya ukombozi hapa, tuliona Mungu akituhudumia sana wamama na wababa pia aliwagusa, maana tuliona kwamba vita ya mwanamke ni kwake na kwa uzao wake, na uzao wa mwanamke ni mwanamume. Tuliona jinsi ambavyo Mungu alitutendea, na tunafahamu kabisa kwamba mwanamke akipokea uponyaji ni nyumba imepokea uponyaji. Sasa leo ninayo hayo ambayo Mungu amenipa kusema na wewe. Kichwa cha somo kinasema sisi ni watendakazi pamoja na Mungu na sehemu ya utumishi ndani ya mwanamke. Sisi wote ni watendakazi pamoja na Mungu. Haleluya. Si tunalifahamu lile andiko la Wakorintho wa pili ile 6:1 linasema sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo wababa, vijana, ninafurahi nikiona watoto, nikamwambia pastor, watoto wamewazidi wa mama kucheza, kwa sababu na wao ni watenda kazi kwenye nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wote sisi lengo ni kufanya kazi pamoja na yeye. Kwa hiyo tuangalie sasa kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Haleluya. Kama kuna mtu wa kusoma pamoja na mimi nitashukuru, lakini kama hayupo nitasoma mwenyewe. Amen.
Mstari tunaanzia mstari wa 5. Amen. Kumbuka tunasema sisi ni watendakazi pamoja na Mungu na sehemu ya utumishi, maana siwezi kuelezea sehemu zote. Amen. Mwanamke ana sehemu nyingi za kuwajibika, lakini Mungu atanipa kusema zile nitakazozisema na Roho Mtakatifu atakusaidia kudaka zaidi. Haleluya. Wafalme wa Kwanza mlango wa kwanza kuanzia pale 5. Karibu.
Biblia inasema hivi: ndipo Adonia mwana wa Hagithi akasema, mimi nitakuwa mfalme. Akajiwekea tayari magari na farasi na watu 50 wapige mbio mbele yake. Tena baba yake hakumchukiza wakati wowote kwa kusema, mbona umefanya hivi? Kisha alikuwa mtu mzuri sana, naye akazaliwa baada ya Absalomu. Akashauriana na Yoabu mwana wa Seruya na Abiathari kuhani, nao wakamsaidia Adonia. Sadoki kuhani na mwana wa Yehoyada na Nathani nabii shujaa wa Daudi. Hao hawakuwa pamoja na Adonai. Adonia akachinja kondoo na ng'ombe na vinono karibu na jiwe la Zohelethi lililo karibu na chemichemi Rogeli. Akawaita ndugu zake wote wana wa mfalme na watu wote wa Yuda, watumishi wa mfalme, ila Nathani nabii na Benaya na mashujaa na Sulemani nduguye hakuwaita hao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kwanza tupate hii habari ya mtu anaitwa Adonia. Haleluya. Adonia aliamua, najua naelewa ili andiko, aliamua kujipa ufalme mwenyewe. Biblia inasema alitakabari, maana yake alikaa chini akafikiri, akasema naweza kuwa mfalme yeye. Haleluya. Akasema naweza kuwa mfalme. Alipoona hivyo akaandaa mazingira. Lakini kumbuka kwenye maandiko kuna mtu ameandaliwa kuwa mfalme. Naongea na mtu. Kuna mtu amewekewa nafasi. Kuna mtu Mungu anamkusudia jambo fulani. Lakini mbele ya yule mtu kuna ndugu yake anajiandalia nafasi mwenyewe. Angalia kitisho kilichopo, anachinja na ng'ombe, anafanya na sherehe, anafanya hiki na kile kwa ajili ya kujiandalia hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasoma maandiko au unanisikia, jaribu kufikiri kwa kina kama ni wewe uko hapo. Haleluya. Maana si nyakati zile, ni nyakati za sasa. Mungu kuna nafasi amekukusudia, kuna namna anataka ufanye, lakini ghafla kuna upinzani unainuka kwenye maisha yako. Huyu Adonia anaandaa watu, na ukisoma watu kadha wa kadha wako pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Wako pamoja naye, wanachinja na ng'ombe, wanaamua kutaka kufanya na hiyo sherehe. Lengo wanatangaza ufalme wa Adonia, lakini ulimwengu wa roho unamtambua mtu mwingine kama mfalme. Inawezekana ni kama vile wewe ambavyo umekaa kinyonge na kidhaifu, lakini mbingu zinakutambua kama shujaa kwenye ufalme wake, zinakutambua kama mtu wa tofauti kwenye ufalme wake, kwa sababu vitisho huwa vipo tu, upinzani haujawahi kuondoka, lakini upinzani unataka mtu mmoja mwenye kuthubutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanza kuona ile 11 anasema, ndipo Nathani akamwambia Bathsheba mamaye Suleimani, akasema, tunatafuta wamama hapa. Haleluya, haleluya. Huyu mtu anamtafuta mama yake na Suleimani, anamtafuta nani? Mama. Wakati jana tunasoma tukaangalia jinsi ambavyo Hana alienda kupata yule mtoto Samuel. Amen. Tunaona Hana ndo ambaye alifanya agano na Mungu, na tunaona Hana ndo anayelikumbuka agano la yule mtoto. Nikasema wamama, tunajua raha ya mtoto. Unanyonyesha mtoto, unajiambia baada ya miaka miwili naenda kumwacha Je, hukusikia ya kuwa Adonia mwana wa Hagithi anamiliki na bwana wetu Daudi hana habari? Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia mama, ina maana mama hujui cha kufanya wewe kama mwanamke? Mume wako ameandaliwa kuwa mahali fulani, wewe hujui kwamba unatakiwa kuomba, hujui kwamba unatakiwa kusimama kwenye zamu yako. Yule mama alikuwa na taarifa, lakini ngoja nikwambie, usimshangae, alikuwa anasubiri kukumbushwa, maana wanadamu tuna tabia ya kusahau, na ndio maana Roho wa Mungu akasema nikusanyie wanawake niwakumbushe kwamba ninamtafuta mwanamke atakayeweka alama kwenye ufalme wangu. Inawezekana alisikia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema anamiliki na bwana wetu Daudi hana habari. Basi nikupe shauri tafadhali, upate kuiokoa roho yako na roho ya mwanao Sulemani. Bwana Yesu asifiwe. Mama anatiwa nguvu. Tunaangalia hata jana wakati tunaangalia kwenye kitabu cha Esther. Esther alikaa kwa mfalme mpaka ameolewa. Nikasema ungekuwa ni wewe leo umepata nafasi ya kuolewa na rais, ungebaki na utii na Haman. Hajui kwa nini yuko hapo. Alihitaji mtu mmoja wa kumwambia hauko hapa kwa bahati mbaya, uko hapa kwa kusudi maalum la kimungu, uko hapa kutengeneza ufalme, uko hapa kuvusha watu wengine, uko hapa kusaidia jamii inayokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama anapewa shauri, anasema hivi, tafadhali basi okoa roho yako na mwanao Sulemani, enenda uingie ndani kwa mfalme Daudi umwambie, je, hukunipa mimi mjakazi wako, e mfalme bwana wangu, kusema hakika yake Sulemani mwana wako atamiliki baada yangu na kuketi katika kiti changu cha enzi? Mbona basi anamiliki Adonia? Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mama mmoja, naongea na mama mmoja. Unajua, wakati mwingine natafakari, huyu mama alikuwa amekaa amekata tamaa, sijui aliogopa vile vitisho vya shangwe za Adonia, sijui aliogopa zile sadaka za Adonia, sijui aliogopa watu walioungana na Adonia. Ngoja nikwambie mwanamke, asubuhi ya leo, usiogope hivyo vitisho. Mungu anakukusudia mema. Hata kama wameandaa sherehe, wewe jitie nguvu kwa Bwana. Nilikwambia mwanamke mchache anayo neema, anayo nguvu ya kujielewa. Nilikwambia ukitokeza saa hii usitokeze kama mwanamke wa kawaida, tokeza kama mwanamke shujaa. Wakati mama yake Sulemani anaenda, saa hii alienda akijua ninapigania kiti ambacho mwanangu anatakiwa kukaa. Hakwenda hivi hivi. Ulishawahi kufikiri kama yule mwanamke asingefanya maamuzi? Ulishawahi kufikiri? Unajua Mungu anaweza akasema tayari kwa ajili ya kwake. Anasubiri watu watakaobeba kile amesema. Mungu anatuambia vitu vingi sana, lakini nani yuko tayari kusimama? Tunaona kwenye kitabu cha Esther anasema nitaenda kwa mfalme kama kufa na nife. Maana kuna watu wanajua kujitoa sadaka, wanajua kuamua, wao wanajua hivi, nyuma yangu kuna watu wananitazama, lazima nionyeshe mfano, nifanye maamuzi yenye nguvu. Yule mama akasema ninaenda kumwambia Daudi, mbona uliniahidi? Angeweza kufikiri kwa unyonge, angesema hivi, inawezekana huyu mfalme aligaidi, aliamua kumpa Adonia, maana Adonia pia alikuwa ni mwanaye. Lakini baada ya mtu mmoja kumtikisa akili, kumkumbusha kwamba sikiliza mama, sikiliza mwanamke ulioko mahali hapa, kanisa la uponyaji, wewe ni mtu ambaye Mungu amekuamini. Hata kama mazingira yanakusemesha kinyume, unaweza kuinuka, unaweza kufanya tena, unaweza kufanikisha, unaweza kujenga ufalme, unaweza kwenye nyumba yako. Nimekwambia mwanaume, kijana, mtoto anabebewa hatima yake na mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa nakwambia namna ya kuongea na mwanaume kuanzia mwenye umri wa mwaka 0 mpaka miaka yote duniani. Amen. Amen. Kitu kimoja mwanaume huwa anahitaji ni heshima tu. Yaani hata mwanaume mdogo, nimekwambia waliozaa watoto wa kiume wanajua mimi ni mama na mtoto wa kiume watupu. Yaani kuna sana namwambia hivi, mwanangu, samahani, nilikuwa nataka tuongee. Hiyo tabia unayofanya mimi sipendi. Kuna namna ukimwendea kwa kumappreciate, anasikia kubadilika. Hivi naongea na mtu. Naongea na mtu. Hata Tambua ndani ya uchaji Mungu anasababisha vitokee vitu ambavyo hatujawahi kuona kama tunavyo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikutie moyo mwanamke ulioko hapa. Hakuna aliyezaliwa anajua. Hayupo. Hakuna aliyezaliwa kuwa kama simba, hayupo. Hata ungemuona na nguvu kiasi gani, alizaliwa akaanza, akajitambua, akathubutu, mambo yakaenda. Kwa tukisema mwanamke unatakiwa kuweka alama, Baba tusaidie kuweka alama, maana ndani ya mwanamke kuna ibada yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu cha Zaburi 68. Hilo andiko kila mtu analijua, lakini ngoja nikwambie kitu hiki ambacho pengine Roho Mtakatifu atakupa kwa namna ya kipekee. Zaburi ya 68:11 inasema hivi. Zaburi ndiyo. Bwana, okay. Bwana alitoa neno lake, wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Amen. Ni kama watu tunaimba wimbo wa ile andiko, lakini maana ya jeshi kubwa, jeshi ni kikosi cha watu wenye nguvu sana. Jeshi ni watu ambao wamefuzu kwenye mafunzo ya aina fulani. Tukiangalia wanajeshi wa dunia hii, tuweke tu mfano hata wa Tanzania ya kwetu, tunajua kwamba mwanajeshi mmoja akiwa anatembea barabarani, watu jinsi wanavyoogopa. Kwa nini wanaogopa? Kwa sababu ya mafunzo alionayo. Wanaogopa kwa sababu ya uwezo ulio ndani ya mwanajeshi. Biblia inaniambia wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa, wala sio dogo. Maana yake ni kwamba ndani ya wanawake waliookoka, wanawake waliobeba neno, kuna nguvu ya kijeshi. Jamani, wanajeshi kazi yao ni kupindua pindua mahali hapaeleweki. Wanajeshi kazi yao ni kutuliza dhoruba mahali. Wanajeshi kazi yao ni kuondoa vitu visivyofaa kwenye nchi. Wanajeshi kazi yao ni kulinda mipaka. Wanawake wenye neema ya Mungu ni jeshi kubwa. Wale wanaotangaza habari njema ni kama na tafakari. Ina maana kwamba usipotangaza ni kama unadhoofisha uwezo wako wa silaha. Silaha yako ipo kwenye matangazo ya neno la Bwana, habari njema. Na ndio maana nikisema hivi, wale wenye neema ya kushuhudia watakuwa wananielewa. Ukienda kushuhudia, kuna kitu kinaongezeka huku ndani. Ukienda kuongea na mtu habari za Yesu, ukimaliza unasikia huku ndani ni kama kuna tanuka. Na wale waliopewa huo mzigo, usipoongea hata kidogo unasikia kama vile unaumwa, kwa sababu kadri unavyofanya kazi ndivyo nguvu ya ndani inaongezeka. Kadri unavyosema habari za Bwana ndivyo ile mamlaka yako inaongezeka. Ile mamlaka haishii kanisani, unielewe, haleluya. Ile mamlaka haishii kanisani. Kadri unavyotangaza habari njema, Mungu anakuvika nguvu. Ile nguvu mpaka nyumbani kwako inaenda, kwenye biashara inaenda, kwenye jamii yako inaenda. Maana unapoendelea kutangaza unajivika ujasiri. Na ndio maana tunataka mwanamke anayethubutu, mwanamke anayeanza, mwanamke anayechanua, mwanamke aliye tayari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanawake watangazao habari njema ni kinyume chake wanawake watangazao habari mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Habari mbaya. Ngoja nikwambie, kuna watu wanajiuliza, mbona wanakusanya nguvu ya Mungu sana, baada ya muda najikuta sina kitu. Kuna siri Roho Mtakatifu siku moja aliniambia, chunga sana habari unazopeleka kwa mtu mwingine. Haijalishi nani anakusikia. Na wale wanawake wachaji wenye ibada wanaelewa, ukiongea kisichokuwepo moyo ni kama unataka kuchomoka. Na ukikosa kuingia kwenye toba kwa wakati, ibada inanyongwa. Maana yake ni nini? Unavuliwa kuwa mwanajeshi, inabidi ukajipange kuwa mwanajeshi wa kambi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama huwezi kumwambia mtu okoka, mwambie tu mtu hivi, kanisani kwetu iko neema ya Mungu, karibu Bwana atakuhudumia, inatosha. Kama huwezi kuongea, Huwa haongelei chochote kuhusu kanisa, hashuhudii chochote kuhusu madhabahu, haongelei chochote kuhusu mtumishi wa Mungu, haongelei chochote kuhusu ufalme. Huyu mtu hata ungemwombea upako mara 800 hawezi kutunza nguvu ya Mungu. Kitabu cha Ufunuo kinasema nini? Walimshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao. Ukiwa unatangaza habari njema, siri usiyoifahamu leo nataka uijue. Unapoongea habari za Mungu, haziponyi yule, zinaponya pamoja na wewe. Kwa kadri unaongea, kwa kadri unasema habari njema, ndivyo na wewe unajaa habari njema. Kwa kadri unapotezea, ndivyo ambavyo unaendelea kuwa dhaifu rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kuongea mambo ya kimungu ni kana kwamba watajidhalilisha, au wakisifia ibada ya Jumapili iliyopita, basi labda mtumishi ataonekanaje? Kwa hiyo amekaa na kanamna fulani hivi, kanamna fulani hivi. Kitu nimejifunza Masihi, ile kambi ya adui iliyotengeneza aina ya watumishi wanajua kushuhudia, wanajua kutoa habari njema. Yaani kanisani ana lisaa zima la kuongea Mungu alichomtendea. Wapentekosti kuna mahali tunafeli, hatuna nguvu, sijui kwa nini, hata mimi nasumbuka sana. Yaani Mungu kabisa amekutendea. Yaani ulivyokuja jana sivyo ulivyokuja leo. Lakini tunakuambia hebu sema, huna cha kusema. Inaumiza sana. Inaumiza sana. Lakini wale ambao wakule anaanza kuelezea, nilikuwa nimelala nikaona hiki, uliponipa lile tunda nikaona hiki. Watu wanaosikia wanajenga fahamu zao, kumbe kwenye tunda kuna nguvu, kesho wako. Lakini sisi tumejaa kiburi. Yaani mimi wanajiuliza, wakati mwingine tunamwambia mtu kwa hiki usinyamaze. Sasa unatarajia nini? Ile shauku aliyopokea yeye nisaidia, nilikuwa nina shida, Mungu ameniponya, amen. Wewe elezea vizuri watu waponywe, ukatembea ili wengine waje. Acha kupotezea. Huwa sielewi wale wenzetu wanaofanya nini wale watu. Hatuwezi kuwapanga. Sisi tuna Mungu aliye kweli, hatuwezi kuwatengeneza. Tunatamani mseme kile mnaona ili Mungu atukuzwe. Tangaza habari njema, uwe jeshi la Bwana. Unapoongea habari za Mungu unafanyika imara wewe.
Haleluya.
Ndio utakapojua upinzani ukoje. Kinywa huwa kinagoma. Basi sawa, kuna watu wanaogopa, tutajua Mungu alichomfanyia, tutajua madhaifu aliyokuwa nayo. Basi sawa kama wanaogopa hilo, lakini jamani, aliyetendewa hawezi kunyamaza. Na kama unaona huwezi kuongea hivyo, basi jifunze kusema mahali pale pana neema ya Mungu. Ndugu yangu unapitia hiki, mahali pale uko mtembeo wa Roho Mtakatifu. Na ndugu yangu jifunze basi hata kuongea kidogo. Biblia imesema wanawake, na sijajua. Unajua kwa nini alisema wanawake? Si unatujua tulikuwa na maneno mengi. Badilisha huo mfumo wa maneno mengi, tangaza habari za Kristo. Mwanamke hawezi kukaa mahali akanyamaza. Atakuwa nalo tu la kukusimulia. Hata kama hutaki, atakuchokoza tu. Atakwambia tu mtumishi, habari za siku, habari za ulikotokea. Yaani ndivyo tulivyoumbwa. Na ndio maana Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu ametuumba kwa sababu anasema wanawake watangazao habari njema. Anajua ndani ya mwanamke kutangaza habari njema, mwanaume anasikia habari njema, anaponyeka, anaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tuangalie kitabu cha Mathayo. Mathayo 27:55. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Unajua mimi nakupenda sana. Amen. Nisaidie kumwambia jirani yako mtumishi wa Mungu anakufurahia sana. Kwa sababu wewe ni thamani mbele za Mungu. Haleluya. Niseme hivi kabla sijasoma hili andiko. Kama umeingia kanisani, ninakuhakikishia Mungu anakuwazia mema. Amen. Hakuna ambaye amekuja hapa kwa uwezo wa kwake mwenyewe. Kuna wakati ambao Sana, lakini upendo wa Mungu unakuvuta. Kuna wakati tunachoka na vitu fulani fulani, lakini unasikia huwezi kukaa nyumbani. Ni Mungu anakupenda. Kwa hiyo uko hapa kwa sababu umetaka. Uko hapa kwa sababu Mungu ametaka uwepo. Hiki unachokisikia kwa sababu Mungu ametaka ukisikie. Kwa hiyo unapokisikia, isiwe ni ibada ya Jumapili kwa sababu mimi ni Mkristo nimeokoka naenda kanisani. Hapana. Mungu anaongea na maisha ya mtu mmoja saa hii. Haleluya. Tuangalie kitabu cha Mathayo. Mathayo 27:55. Neno la Mungu linasema palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu kutoka Galilaya na kumtumikia. Miongoni mwao walikuwemo Mariamu Magdalena, Mariamu mama yao Yakobo na Yusufu, na mama yao wana wa Zebedayo. Amen. Amen. Tunajaribu kutazama pia wakati wa Yesu, nguvu ya mwanamke. Anasema miongoni mwao palikuwa na wanawake wengi wakifanya nini? Wakimtumikia. Ametaja hapo mama yake fulani, mama yake fulani walikuwepo. Jana nikakwambia na juzi, unajiona hivyo ulivyo. Wale wanawake tunawasoma hawana tofauti na wewe, ila waliamua kumtumikia Mungu wao, hata taarifa zao zikatunzwa kumbukumbu. Wewe unafanya nini kwenye ufalme? Hata tutunze kumbukumbu yako, hata vizazi waseme mama yetu alitumika kwenye ufalme, kuna kazi alifanya, kuna jambo alifanya. Ilikuwa tu neno moja sema walifuata Yesu wakimtumikia. Kutumika si tunajua, si nimesema hata ni watenda kazi. Ngoja nikueleze, walifanya vitu vya tofauti. Mnong'oneze jirani yako, mwambie walifanya vitu vya tofauti. Tuongelee tu katika hali ya kawaida. Huwezi kuandika kumbukumbu ya mtu ambaye alikuwa mlegevu ya kazi gani. Huwezi kuandika kumbukumbu ya mtu ambaye yeye kuja kwake kanisani kila kitu kiko sawa sawa, hana mzigo wa kitu chochote. Vinaongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa kuna mtu kwenye ufalme hata ikitokea Jumapili hajaonekana, tunasema hivi leo itakuwaje, mbona fulani hayupo, kuna vitu havitokaa sawa. Huyu mwanamke historia yake mbinguni wanaandika. Huyu baba historia yake inaandikwa, maana kuna kitu anafanya ambacho kinaleta tofauti. Kwani Yesu alikuwa na wanawake hao tu? Huwa inatafsiri kwamba kuthubutu na kufanya na kuamua kunaleta utofauti kati ya mwanamke yule na wewe. Hii habari ya huyu mwanamke, hii habari ya semina ya wanawake ikuachie namna ya msukumo ambao hujawahi kuwa nao, maana wewe ni mwanamke wa kipekee, wewe ni mwanamke wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia hapo na kitabu cha Matendo 17:4. Kitabu cha Matendo 17:4 kinasema hivi: wengine miongoni mwao wakaamini, wakashikamana na Paulo na Sila, na Wayunani waliomcha Mungu wengi sana. Alafu kuna kumbukumbu ya watu hapo. Amen. Kuna watu wanakumbukwa hapo. Anasema na wanawake wenye cheo si wachache. Ameanza wengine miongoni mwao wakaamini. Ina maana miongoni mwao kulikuwa na makundi tofauti tofauti, wa baba, vijana, watoto, wazee. Alafu ametaja majina ya watu wawili, alafu akasema na wanawake wenye vyeo. Cheo anachokiongelea maana yake kilikuwa na kazi maalum kwenye ufalme, na ndio maana kimewekewa kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio cheo cha kukalia kiti, cheo cha kuwajibika mbele za Bwana, cheo cha kuwa mtekelezaji kwenye ufalme wa Mungu. Anasema wanawake wenye cheo. Hiki cheo unaweza kukipata wapi? Unaweza kukipata kwa njia moja ya maombi na kujifahamu na kuwajibikia eneo lako.
Sio meneja mahali fulani. Usije ukajidharau kwa mimi sina ajira serikalini. Usije ukajidharau kwamba mimi sina biashara yoyote kubwa kubwa, kwa hiyo sina cheo. Waliposema wanawake wenye cheo, walikuwa wanaongelewa wanawake wa aina fulani. Alikuwa anamaanisha hivi, wale wanawake ambao wanajua nafasi zao kwenye ulimwengu wa roho, wanajua kuzikalia. Tunaona Esther hakuwa na chochote, lakini ile kujielewa kulimpa kutawala. Alikuwa anaweza kugeuza ufalme wa Usueli. Mwambie mzee, sikia, leo tunaamua hivi. Haleluya, haleluya. Wakati anatoka kwa mjomba wake hakutoka na kitu, alitoka mwenyewe. Cheo cha kifalme kimetokea wapi? Ndani ya maombi. Ukiwa hivyo wa kawaida, nikikwambia hivi, naongelea sana sana na mabinti, amen, wale wenye ndoto kubwa, mwambie ukweli, na wale wenye neema ya utumishi, wale ambao Mungu amewaita, nikwambie ukweli. Yule ambaye anasikia kuhubiri, yule ambaye anasikia kuimba, yule ambaye anasikia kuwajibika kwenye madhabahu, jana niliongea kwa kirefu, kwa chochote, kwambie ukweli, hakuna siku Mungu ataamua kukutumia kama wewe hautoamua kutumika. Sijui nimeeleweka? Kuna saa unakuta mwanamke ana kitu kikubwa. Haleluya. Mimi namwambiaga pastor, nikutaka mwanamke wa tofauti, yaani kundani wanasikia kujivunia yeye, kwa sababu mara nyingi wanawake huwa hatuko tayari kujitambua. Tumeishia kwenye level ya kuolewa. Yaani mwanamke anahisi akiolewa amemaliza kila kitu. Ondoka hapo kwa jina la Yesu. Wewe ni mama, unatakiwa kuwa na familia, ni kweli, lakini haishii hapo. Wewe una kitu cha maana, wewe una cheo, una mamlaka, una neema ya kusaidia nyumba, ya kusaidia baba, ya kusaidia kijana. Biblia inasema yule nyoka akafanya vita na uzao wa mwanamke, mwanamume. Alafu anasema kabisa mwanamume. Jana niliongea kwa kirefu kwamba ukiingia kwenye boma la watu una kazi ya kufanya. Ile kazi huwezi kufanya usipojitambua. Na kuna mtu akijitambua siku hii ya leo, machozi ya ndoa yake yanaishia leo leo. Maana atajua, yaani mimi kumbe nalia nimekuwa mjinga miaka yote nilikuwa sijui. Ukijua nafasi yako, ukijua cheo ulichonacho kwenye ulimwengu wa roho, mama, hautolia tena. Ngoja nikwambie, kuna wakati wa ukiwahubiria hivi, kumwambia hautolia tena, anaondoka hapa na picha hii, matatizo yanaenda kuisha. Sio kweli. Sio kweli. Sio wewe mwanamke shujaa, una nguvu, unafikiri ukifika leo nyumbani mambo yote yameenda. Hakuna. Tunaongelea mambo ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unaanza, kisha mwilini kunatokea. Nataka kusema nini? Tunamsoma Elizabeth, sisi tumemwona eh? Alikuwa tasa. Wale wanawake waliochelewa kuzaa na ambao bado hawajazaa wanajua kinaongelea. Jamii ilikuwa inamuongeleaje? Lakini swala linakuja mbele za Mungu, aliondoka? Hakuondoka. Pamoja na utasa aliokuwa nao, nini kilikuwa kinamsaidia asiondoke? Kwa sababu alikuwa na nguvu ndani. Nguvu ya mwanamke inatoka wapi? Kwenye maombi. Tunaona Hana anatukana na mwenzie, lakini bado anaendelea kwenda mbele za Bwana. Nguvu ya kuendelea alipata wapi? Kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile ibada peke yake ndio inayokusaidia wewe kuendelea kuiona matatizo ni madogo, ulichonacho ni kikubwa. Na ukiangalia kitabu cha Ufunuo kinasema mwanamke amepewa mabawa mawili makubwa kama ya tai. Nikasema mwanamke huwa anapaa umbali mrefu, huwa hachoki.
Amina.
Hachoki.
Amen.
Nini kinamfanya asichoke juu ya yale mateso alionayo? Nini kinamfanya asichoke juu ya mambo ambayo yanamuumiza? Ni kwa sababu yupo kwenye ibada, anaendelea mbele. Huyu mwanamke kwa sababu moyo haujachoka, hatojihurumia. Akiambiwa kwa wamama kanisani kuna jambo la kufanya, hatakuwa na namna yote ya kujihurumia. Mimi nyumbani kumekuwa, kumeenda, hakujafanikiwa, kumekaaje? Atakuja madhabahuni, maana Ukisoma kitabu cha Mwanzo, uadui haukuwekwa na mwanaume. Biblia inasema hivi, nitaweka uadui wewe nyoka kati yako na mwanamke. Hivi naongea na mtu. Na kwa sababu yeye ndio mwenye uadui, vita yake ni kubwa. Kwa sababu vita yake ni kubwa, nguvu yake ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema kulikuwa na wanawake wenye cheo sio wachache. Tunatafuta mwanamke mwenye cheo kwenye hii madhabahu, mwenye cheo cha Roho Mtakatifu, yule atakayesimama kwenye zamu yake mahali hapa, yule mwanamke mwenye cheo kwenye hii madhabahu, yule mwanamke mwenye cheo kwenye jamii anayoishi. Naongea na mtu, naongea na mtu, kanisa la Kristo. Haleluya. Mwambie jirani yako ni wewe, ni wewe, ni wewe. Mwambie ni wewe mwenye cheo, ni wewe unayetafutwa. Waamuzi 4:18. Waamuzi 4:18. Wanawake wenye cheo sio wachache. Wanawake wenye cheo ndani ya kanisa, wanawake wa ibada, wanawake watenda kazi, wanawake watumishi, pamoja na wababa walionao. Amen. Pamoja na wanaume walionao, pamoja na mabinti tulio nao. Bwana Yesu asifiwe. 4:18 nasema hivi, Yaeli akatoka. Tuanze kwanza na 4:4 kabla ya 18. Basi Debora nabii mke, sema nabii mke, sema nabii mke. Mimi jamani, naomba hapa tuongee vizuri. Wale mnaovunjwa moyo na watu wanaosema wanawake hawamtumikii Mungu, hapa amesemaje? Alijificha chumbani na unabii wake. Haleluya. Yaani hapo naomba tu kwa mkali. Alijificha chumbani. Alikuwa anamtabiria mume wake. Tuna Biblia. Soma mtumishi wa Mungu akuendelee. Soma. Debora nabii mke.
Biblia inasema hivi: basi Debora nabii mke, mkewe Lapidothi, ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule.
Hapo tu.
Amen.
Debora nabii mke ndiye aliyekuwa mwamuzi wakati ule. Waamuzi kibiblia kwa inamaanisha nini? Sahihi mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nabii Debora wakati ule ndiye aliyekuwa mwamuzi. Ukisoma Biblia inasema fulani akaweka kuwa mwamuzi kwa wana wa Israeli. Maana yake ndiye aliyekuwa kiongozi wao. Yale majina aliwekwa Debora. Acha kujifinyafinya, acha kukatishwa tamaa na wanadamu. Soma maandiko yakutie nguvu. Kaa kwenye maombi ujue nafasi yako, ujue cheo ulicho nacho. Inawezekana tuna wanawake manabii hapa, lakini wamekaa hivi hawajiamini, wanasema mbona imekuwa hivi, mbona imekuwa hivi. Tunasimama kwa Bwana na Roho Mungu anakuja, maana ametutuma kazi. Tunajua nafasi tulizopewa na Bwana. Hata waseme huyu mwanamke hawezi, tunaweza katika Roho Mtakatifu, tunaweza. Wanasemaga eti kitu kinafanyika na nani? Na mwanamke. Nitakwambia pale nyuma namna ya wababa pale mbele, namna ya wababa kutumia nguvu iliyoko ndani ya mwanamke. Wanaume waliofanikiwa kujua neema iliyoko ndani ya wanawake wanaenda spidi sana. Wanaume ambao wamebaki na mafundisho ya mababu, maana hayo ni ya mababu, sio ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimepata neema ya kuolewa jamii moja, alafu huko huko ndo ninakotumika. Nasema Roho Mtakatifu alisema nipa kazi nzuri sana. Ile jamii ukiolewa wewe ni mtu baki. Yaani ni mtu baki. Hawana swali na wewe. Umekuja kutembea kwenye familia yao. Ikitokea bahati mbaya baba akaenda Wewe unatoka nyumbani kwenu. Unajiuliza kitu gani kinaendelea? Nikawa nasikia mtumishi nani ananiambia kuna jamii wanasema tunaongea wanawake wasisikilizwe. Sasa ikabidi niwaone wanawake wa ile jamii, wa mama, mna shida gani? Kwanza mtoto wa kiume akioa haondoki kwenye miguu ya mama yake. Yaani mama anamtiti kana kwamba kijana hajaoa. Kila saa kijana wangu, kijana wangu, kijana wangu. Kama kuna mama asaidia upone kwa damu ya Yesu. Nafasi ya mama inakuwepo ni kubwa, lakini pale mtoto hajaoa, mtoto akioa mpe nafasi. Acha kuonea wivu mkwe wako kwa jina la Yesu. Kama wewe nacho inakuwaje? Yule ni mke wake. Nikauliza ikoje hii? Wamekariri hadithi za mababu. Waliwaambia nini? Watoto wa kike, watoto wa kike wakapiga, wakapiga. Na wewe unajua ili mwanaume afanye maendeleo anahitaji mwanamke. Ili mwanamume aweke akiba anahitaji mwanamke mwenye nguvu. Ili mwanaume awe handsome barabarani anahitaji mwanamke wa kumwambia hii imekukaa, hii imekukaa. Na ndio maana kuna wanawake wana nguvu ya kutengeneza wanaume wajinga wakawa wanaume wenye akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama utakuwa unakaa mkao wa kusubiri ajitengeneze mwenyewe umpate, huwa unajua na mtu wa kwake aliyemtengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kwenye Biblia kuna mwongelea mwanamke kwa upana sana. Kwa upana sana. Ninauliza swali. Haleluya. Kale kama matengenezo Hebu sema mwenyewe.
Kama hajamtengeneza ujue kuna anayemtengeneza.
Kale kama matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Unaelewa nini kinaendelea? Yaani shetani kazi yake ni moja. Anaweza akakuacha kuokoka, ukawa unaomba, lakini akakudhibiti kuelewa vitu vya kimungu sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unajikuta unaomba sana kitu fulani ambacho kilishatokea tayari, wewe hujui namna kukipata. Biblia inauliza swali, nani awezaye kumjua mke mwema? Sijaona andiko nani awezaye kumjua mume mwema. Nikawa nafikiri ina maana hao wanaume wamekaaje wenyewe tu wana upendeleo kwa Mungu wako sawa sawa. Nikagundua hivi, mwanaume mwovu huwa anabadilishwa na nguvu iliyo ndani ya mwanamke. Lakini mwanamke mwovu hana namna kubadilika. Hivi unaelewa?
Yes.
Kama mwanamke kakiwa kachawi, kanakuwa kabaya, hakana mabadiliko, ila ni kaigizaji.
Kabisa kabisa kabisa. Amina.
Hivi unaelewa? Baba Bwana asifiwe. Mwanamke mwenye moyo wa uovu anaweza kuolewa na wewe kukupenda na watoto kukuzalia, sio tiketi ya kukupenda kwa mwanamke. Mwanamke ana roho ngumu.
Kazi yako hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujitafute ujijue. Na kama bado huna maombi, na ngoja nikueleze. Haleluya. Nje ya ibada na maombi, shetani ni rafiki wa mwanamke. Sisi unanielewa? Uharibifu wa vizazi, uharibifu wa mabaya uko ndani ya mwanamke. Uponyaji wa nchi, uponyaji wa jamii, uponyaji wa kila kitu uko ndani ya mwanamke. Wewe kama una mama kamuulize, mama, naomba niambie ukweli, mzee yule unakuwa unampenda au? Nakwambia nijikuta niko hapo. Unajiuliza mwanamke au Mungu kiasi gani anaweza kukaa mahali kwa sababu ya wajukuu halafu apende hapo mahali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema nani awezaye kumjua mke mwema? Ndani ya mwanamke mwema kuna kila matunda mazuri ya baraka. Kijamii, kikanisa, kiutumishi. Yaani Wale watangazao habari njema, wanaojua kwenda kueleza Injili, wanaojua kwenda kusimulia ule utukufu wa Mungu mahali hapa, wanakuelezea kama ulivyo bila kubanabana. Hao wanawake wakipatikana, tuna mwaka mmoja tunahitaji kumwambia Yesu fanya muujiza. Tunataka milioni 500 kwa ajili ya kuongeza eneo la ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli najua unamwombea mume wako na watoto wako wa kiume, lakini nilikwambia jana, ukiomba ukiwa hujitambui, matokeo hayatokei. Tunaita password ya hitaji lako kwa Mungu. Hata ukiwa na hitaji kwa Mungu, usipolielewa vizuri, utakuwa unaomba ovyo ovyo. Unajua kuomba ovyo ovyo ni kama unapiga risasi huku, adui yuko huku. Lakini ukifika mahali kwanza kujitapambana, hivi mimi ni nani? Niko kwa sababu zipi? Na huyu baba nimepewa hapa, nini kinaendelea? Na hili kanisa ninaabudu, natakiwa kufanya nini? Ukajua kilichoko ndani yako, pamoja na kutafakari, tunaitwa siri madhabahuni, ibada. Ndio maana ukiambiwa njoo ibada katikati ya wiki, hata kukaa nyumbani unajichelewesha. Jamani, mimi mwenzako nimetoka kuwa na ulokole usiokuwa na matokeo. Ngoja toka. Nataka kubadilika nione matokeo kwa Yesu. Nataka nikiomba nione matokeo. Nataka nikisema hiki kihame kinahama. Mama, tunajenga ghorofa hapa, tunajenga. Nataka kuona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Tunaenda sasa ile uamuzi. Nimekwambia Debora alikuwa nani? Nabii. Nimekuuliza swali, alijificha? Hapana. Kwa kuanzia leo acha kujificha ficha. Acha kuona wengine wanaonaje unachokifanya. Amen. Anza kuona Roho Mungu anaonaje unachokifanya. Maana yeye ndio mpimaji. Na Roho Mungu anapatikana kwenye ibada kwa wanawake wachache wa Kristo. Acha kutaka kuwa kama fulani, wewe ni special kwa Mungu, una kitu cha kwako. Hata kama una umri wa miaka 99, Elizabeth alikuwa amezeeka, lakini akazaa. Kila mwanamke ana tumbo la kuzaa. Hatuishii kuzaa watoto ulionao nyumbani, tunazaa matokeo kwenye dunia, tunazaa maajabu kwa watu wengine, tunazaa huduma, tunazaa biashara, tunazaa ajira, tunazaa heshima, tunazaa tabia. Mwanamke ndio mzalishaji wa tabia kwenye jamii. Si upate muda wa kutengeneza tabia za watoto wako, maana ndio anayezaa tabia. Mungu alishamaliza kuumba, utachagua wewe uwe na jamii aina gani, mbaya au nzuri. Kuna wakati sio ukifika umri fulani nawaambia watoto wangu, tukae hapa tuanze kukichambua kitabu cha Methali. Kweli kuna tabia kweli. Haya, inamaanisha nini kusema hivi? Inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Unazaa tabia kwa kizazi chako. Amen. Kwa sababu ni kweli tumeokoka, lakini kwa sababu ya tabia ambayo mtu alielewa nayo kule, inakuwa kwa gumu namna gani hata uende naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kule nilikwenda kufanya huduma Mungu aliponipa, nilikuta tabia hii. Mwanamke anavaa kanga moja hapa, anapekua, anaenda dukani kwa maji kununua sabuni. Hizi kitu gani? Ndio kaelewa hivyo. Una watoto waambia hivi, mnajua kuweka miguu kwenye kochi. Ukifika kwa watu usijaribu kuinua miguu kwenye kochi. Umezalisha mtoto tayari amekuwa mkubwa na miaka 10, 15, anafika kwa watu anainua miguu hivi. Ndio ameenda naye mama sasa. Fulani shusha, hujawahi kumwambia nyumbani kwako. Yaani huyu mtoto mwanamke anazaa tabia. Anazaa tabia. Na nimekuambia ndani ya mama ndio kuna matokeo ya maisha ya mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata kama wewe kujifunza, basi njoo sana kwenye mafundisho. Amen. Kuna wakati wanamwambia Roho Mtakatifu, unajua badala ya kuhubiri sana, namwambia nisaidie kufundisha hili kanisa limekaa.
Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna saa nyingine Roho Mtakatifu anakuambia, unajiuliza, mbona kuna vitu tunakubaliana watu hawafanyi, kumbe sio pepo, vingine ni mafundisho tu. Kuna namna tu mtu alilelewa. Na mwingine bahati mbaya hata kupata mtu akumwambia hapo unakosea. Ukija kwa Yesu, kubali kutengenezeka, kubali kuponyeka. Amen. Debora alikuwa na mwamuzi wakati ule kwa wana wa Israeli. Kuna mwanamke mwingine hapa anaitwa Yaeli 18. Amen. Wanawake tunajua ni jeshi. Wanajeshi wao wanawekaga akiba kwa sababu ya vita. Mahali hapaeleweki, tunatafutaga wanawake waombolezaji waombe, wabadilishe hali ya hewa, wabadilishe mpango wa shetani. 18 anasema hivi, Waamuzi 4:18. Yaeli akatoka kwenda kumlaki Sisera, akamwambia, karibu bwana wangu, karibu kwangu, usiogope. Akakaribia kwake hemani, naye akamfunika kwa kushuti. Akamwambia, tafadhali nipe maji kidogo ninywe, maana nina kiu. Akafungua chupa ya maziwa akampa kunywa, akamfunika. Naye akamwambia, simama langoni pa hema, kisha itakuwa mtu yoyote akija na kuuliza akisema, je, yupo mtu hapa? Basi mjibu, la, hapana. Ndipo Yaeli mkewe Heberi akatoa kigingi cha hema, akamshika nyundo mkononi mwake, akamwendea polepole, akamtia kile kigingi katika kipaji chake cha uso, nacho kikapenya hata kuingia mchangani, kwa maana usingizi ulikuwa mzito umemshika. Basi akazimia akafa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma huku nyuma tunaona Mungu anamwambia mtumishi wake hivi, nitamtia Sisera kwenye mikono ya mwanamke. Hakukuwa na Mungu. Haleluya. Alijua ile vita inamhusu mwanamke. Usio unakimbia vita. Tukiona mambo hayaendi, Mungu anaweza kuweka silaha kwenye mikono yako. Mungu anaweza kuweka maarifa ndani yako. Unajua kuna saa unasoma Biblia unaanza kufikiri, najaribu kuwa Yaeli. Nini kinakusaidia? Ibada. Roho Mtakatifu narudi pale pale, anajua nini cha kufanya majira gani, anajua namna ya kupigana. Kuna vita nyingine hatuichekei. Jana nilikwambiaje? Nilikwambia hivi, mimi kama mwanamke jambo silielewi, limetachi kabisa maisha yangu, labda nimuulize Mungu aniambie tulia, lakini Mungu akaniambia mbona hilo malizana nalo. Linakaa kama jeshi la Bwana. Nikikaa mahali hapo nikikamatia mbingu, aisee, utang'oka. Utang'oka. Tatizo huwa hatuombi, tunaongea mdomo. Kuomba kuna maanisha hivi, maneno yako ya kinywa na mawazo yako na nia yako vitamke neno hilo unalotamka mbele za Bwana. Usiongee maneno mengi masaa matatu alafu unawaza ugali na maharage nyumbani kwako. Wewe kwenye maombi. Na ndio maana maombi yanaleta matokeo ni madogo machache, kwa sababu watu wanafikiri akikaa muda mrefu alafu haombi. Ng'ang'ana kujiconnect na mbingu vizuri ili matokeo yaje. Bwana Yesu asifiwe. Huyu dada Yaeli huyu nikawa na mtafakari, nikajaribu kuwa yeye sasa kwenye ulimwengu wa roho. Inataka roho ngumu, lakini kama umepewa kazi unajua cha kufanya. Ukipewa agizo unajua cha kufanya. Amekaa hapo mlangoni, anamuona Sisera. Si unajua Sisera ni mwanaume, anakimbia. Najaribu kutafuta picha, itakuwa ilikuwa ni kitambi. Anaenda anakuta yeye anamwambia haina shida. Nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho? Mungu amemwambia hivi, Yaeli, sikia, malizana na huyu mtu. Na ndio maana kuna saa, kuna aina ya maombi unaomba, huhitaji kutazama watu usoni. Amen. Mtu akikaa kwenye njia yako unaambia Roho Mtakatifu, huyu unasaidiaje? Na Roho Mtakatifu akwambia huyu muombee hivi. Huyu anazuia kusudi, huyu. Naambia Bwana, nimesimama hapa saa hii, mimi ndio jeshi mwenyewe. Hiki kitu kitamoka. La, asalende kwa Yesu. Pasipo hivyo malizana naye Bwana. Unajua walokole tuna huruma kumzidi hata Roho Mtakatifu mwenyewe. Hakuna Yaeli hapa muuaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anakimbia Sisera anaenda, anamwambia bwana wangu karibu, karibu. Naitwaga Maarifa, karibu, karibu, karibu. Asema nimekimbia sana, nimekimbia sana, naomba nisaidie maji. Roho Mtakatifu akamwambia wewe, huyo mtu simhitaji duniani na utajua utamuondoaje. Asema nahitaji maji. Asema hamna, usinywe maji, chukua maziwa. Yaani kuonyesha kama nakupenda sana, chukua maji badala ya maziwa. Akanywa yale maziwa. Anasema sasa, Yaeli mwenzako nimekuja, nifunike hapa nilale, maana nimekimbia umbali mrefu. Ukisoma hiyo andiko utaona pale Mungu akamwambia na kina Baraka na kina nani, si unaelewa eh? Amen. Anasema sasa subiri, nifunike hapa, nifunike. Anamfunika. Anasema wewe lala. Mimi situmii nguvu, natumia maarifa. Nyundo uko wapi? Mwanamke amemaliza kazi aliyopewa. Acha kujidharau, acha kujiona wa kawaida, acha kujiona wewe ni mnyonge. Nguvu ya Mungu ikiwa na wewe, wewe ni mtu mkuu. Haleluya, haleluya. Yeremia 31:22. Watu wa Mungu, tuko pamoja. Mwanamke unajipata. Mtoto mwingine anasema nimejitafuta, nimejipata. Unajielewa? Ninatumaini hivi, baada ya hii semina moto utawashwa wa uinjilisti mtaani. Baada ya hii semina matokeo yatatokea. Baada ya hii semina mambo yataongezeka. Baada ya hii semina wanawake hawatobembelezwa kwenye maombi. Watampa tu taarifa Masihi, tuna mfungo wa siku 3 na nini, tuna kitu na Bwana. Aje nikwambie kitu kizuri. Ukijizoeza kuwa mtu wa maombi ya hiari, sio ya lazima. Jamani, maombi ya lazima magumu. Hivi naongea na mtu? Sio mnanipenda? Maombi ya lazima ni kama adhabu. Utakuja hapa kwa sababu mchungaji amesema. Mama wa watu ametoa koromeo lake na sauti yake Mungu amemjalia. Omba, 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 omba. Utaona wengine wanashika na vitu namna hii. Unaona wapi mtu mwenye kuomba siwezi kashikilia kitu? Bwana Yesu asifiwe. Ukiamua, ukijielewa, utaanza kujifunza kumpenda Mungu kwa hiari. Na ibada iliyo njema ni hiari inayotoka ndani ya moyo wa mtu. Mungu akamwambia Musa, waambie wanitolee kwa hiari ya mioyo yao, wafanye kwa hiari ya mioyo yao. Moyo ukiwa uko na hiari, kitu kinakuwa chepesi. Utashangaa siku mbili zimeishaje, tatu zimeishaje, mara uko saba utapumzika. Utashangaa ile kwa sababu ndani kuna shauku. Siku moja Mungu alinipa kuongelea kujifunza habari ya shauku na kiu. Mara nyingi tunakuwa kwenye ibada tunasema hivi, Mungu tupe shauku, Mungu tuongezee kiu. Lakini nikagundua bado hatujui nini tunamaanisha. Ni kama tunaomba kitu fulani ambacho labda Mungu anafikiri, ambacho tunafikiri kwamba Mungu atakuja akudumbukizie kashauku huko ndani. Jamani, wangapi wanaelewa kama mimi kwamba Mungu atakuja amwambie kashauku hapo? Amen. Kumbe nikikupa mfano huu utaelewa nini maana ya shauku, nini maana ya kiu. Ulishawahi kuwa na mgeni unayempenda kuliko wote? Ulishawahi? Hapa nikwambia nakuja leo. Nataka kujua moyo wako ulifananaje. Moyo wako ulikaaje? Ulishawahi kuona mgeni fulani anakuja kwenye jamii? Tuweke tu mfano wa kiongozi mkubwa. Alafu wale waliotangulia watu wake wana namna huwa wanafanya inakusaidia wewe kuwa na adabu kabla hajaja mgeni. Amen. Lakini unakuwa umejiandaa kiwango ambacho ni kama anakuja na kitu fulani, na akija sawa sawa na ulivyojiandaa ndivyo utakavyopokea. Nilikuwa naongea na kaka yangu mmoja akaniambia kuna siku alisalimiana na waziri wakati ule Lowassa, anasema niliposalimiana naye nitetemeka mpaka nyumbani. Nikajiuliza nina shida gani? Sasa nikaja kugundua moyo ulikuwa umebeba atakuwa na kitu cha tofauti kwa sababu ni waziri. Kumbe ni kama tu wewe Tofauti ni nafasi alionayo. Kama mwanadamu unaweza kumhitaji, unamtaka namna hiyo, unamhitaji mwanadamu wa kawaida, hey, si zaidi sana uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Kila siku asubuhi ukiamka, amsha shauku mpya, amsha kiu mpya ya kutaka kuhudumiwa na Bwana, amsha namna mpya ya kutaka kuona uwepo wa Mungu. Utafunga, utafunga na furaha, utaomba kwa hiari.
Amina.
Kule kuomba kwa hiari kuna kusababisha kwa nini? Amen. Usikuona kama amekukatisha, maana ulikuwa umeshaanza kujishikilia na Mungu wako. Hautaona huyu mama akihamasisha wanawake, ombeni, kaeni kwenye maombi. Yeye mwenyewe akiingia anakuta kuna waka moto. Anatafuta naye kona yake ya kuwasha moto zaidi. Akifika anakuta kuna wamama. Kila siku hakuna wamama watatu wanne hawapungui madhabahuni kuja kuomba, wanaomba kwa hiari. Hata ukitengeneza kamati za wamama kanisani kama hawana hiari, hey, jana nilikwambia ni kama watu wanaojikanyaga mahali fulani. Jifunze kuwa na hiari mwenyewe. Ile shauku, ile shauku. Kwa hiyo usiombe shauku kama kitu ambacho kitakuja kesho. Shauku iko ndani yako mwenyewe. Shauku ni aina ya mawazo ya tarajio lililojaa nguvu na heshima. Si nimekwambia ukiwa unasubiri mtu unayempenda kama bibi harusi na bwana harusi. Haleluya. Huo ndio mfano mzuri nafikiri ambao kila mtu aliwahi kushika moyo wake. Mpe Yesu makofi ya shangwe kama unalielewa. Nisema Yeremia tunamalizia hapo 31:22, maana tuna kipindi cha pili hapo mchana. Haleluya. Yeremia 31 inasema 22.
Biblia inasema hivi, Yeremia 31:22, hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana ameumba jambo jipya duniani. Mwanamke atamlinda mwanaume kwa maombi. Ili andiko tunalijua sana, tunalirudia rudia kulisoma, hata tukilikiri kwenye vinywa vyetu, lakini tuangalie tabia za mtu ambaye ni mlinzi. Mlinzi ni wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunaona walinzi ambao wamewekewa kwenye ulimwengu jinsi wanavyokuwa, maana yake wanakuwa na nguvu kuliko yule anayelinda. Yaani pigana wewe kwanza umalize, ndipo huyo apatikane. Anasema ameumba jambo jipya. Huyu mwanamke mwenye kuitwa mlinzi, lakini tunajua huwa anaitwaga msaidizi. Mtu anayesaidia huwa anamaanisha ndani yake kuna nguvu ya kusababisha huyo mtu awe salama. Ndio maana ya kusaidia. Ndani ya huyo mtu kuna nguvu ya kusababisha huyo mtu aendelee na maisha. Ndio maana ya kusaidia. Sasa huyo baba akifilisika, tuna wewe hujamsaidia. Huyo baba akienda jehanamu, tuna wewe hujamuombea. Bwana Yesu asifiwe. Taniambia mtumishi wangu hujui tu, huyu baba nishamuombea sana, huyu baba mimi nishafanya sana, lakini hakina ninachokiona. Ngoja nikwambie kitu, unamhitaji Roho Mtakatifu akupe password, akwambie cha kufanya kwenye hayo maombi. Tunapoombea hao watu huwa tunahitaji password ya Roho Mtakatifu. Na Mungu hajakupeleka kwenye hicho kizazi kwa bahati mbaya. Huwa hawafanani. Tatizo, naomba maombi mepesi. Tafuta maombi ya Esther ya kumuonyesha kwamba yeye sio Esther wa kawaida, yeye ni mtawala. Anasema amefanya jambo jipya duniani. Kwa kweli ni jambo jipya. Huyo mwanamke atamlinda mwanamume. Kwa sababu baba fulani, wakati naomba nimeona kuna biashara unafanya. Sasa mke wangu, biashara gani? Yaani ni kama kubwa ya milioni 50. Sina. Naambia acha tuendelee kuomba, Mungu atafanya. Kule kumwambia kitu, haleluya, kunaleta matokeo. Mimi mtoto Wangu wa kiume mkubwa anakaribia miaka 20. Anaendaga ananyoa tu saluni. Alafu anavaa vizuri, anakuja, mama ninatoka. Niambia haya. Anasema ni mama, usiponiambia nimependeza mwenzio babani, sijiamini. Nilipogundua ni udhaifu wake, kwa naweza kumwambia, umetoka kunyoa leo eh? Oh, wow. Unaonekana mwanaume kweli. Kwa akitembea kwa barabarani, mama ameniambia mimi ni mwanaume, anatembea kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Baba mumeo. Jamani, udhaifu wa mwanaume ni mmoja, ni kumuonyesha kumdharau juu ya anachokifanya. Bwana asifiwe. Ngoja nitoe ushuhuda kidogo. Siku moja tuliuza gari na mume wangu, kwa gari fulani Hilux tukaliuza. Ilikuwa gari ya milioni 80. Hivi unanisikia? Aliuza milioni 17. Kila nikimwambia usiuze hilo gari kanyooka, anauza. Hiyo si rekodi bana, mimi natoa ushuhuda. Aisee mengi sana. Mwingine anasema pastor umetutengenezea sinema au nini? Ndio hivyo. Lakini hekima inatoka wapi? Kwenye maombi. Kuna vitu huwezi mwenyewe, unamhitaji Mungu. Simama mahali ulipo wakati huu, tukamwazimishe Bwana. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Macho yako ukitafuta mbingu binafsi, ukiwa unatamani kuona Mungu akikufanyia jambo jipya, kwa sababu hakuna jambo asiloliweza. Tunajua ndani yako kuna neema kubwa, wewe baba, wewe kijana, kuna kitu Mungu ameweka cha kipekee, hata kama ulikuwa hujui, lakini wewe ni mtenda kazi pamoja na Mungu. Wewe ni kiumbe cha kipekee uliyebeba pumzi ya Mungu aliye hai. Hivyo chochote ambacho unaona kiko mbele yako kinakuzuia hatua zako, kinazuia utumishi uliobeba, kinazuia amani ulionayo, chochote kilichoko ndani yako saa hii, acha Mungu akiondoe, maana hakuna jambo asiloliweza, hakuna jambo asiloliweza. Watu wenye mizigo mingi kwenye mioyo ni wamama. Mungu anaweza kukupa majibu ya hayo maswali. Mungu anaweza kukurejeshea amani iliyokuwa imepotea, anaweza kukurejeshea uchumi uliokuwa umekufa, maana hakuna jambo asiloliweza. Karabasakayande. Wewe mama, una shida gani? Una maswali ya aina gani? Ndio, ni umri unaenda, huoni ndoa, ni kila biashara unashika haizai matunda, ni unajitahidi kujipendekeza kwa watu, hakuna anayekuona, ni unajitahidi kufanya, hakuna anayejali kuhusu wewe. Hakuna jambo Mungu asiloliweza. Hakuna jambo, hakuna jambo, hakuna jambo. Saa hii Roho Mtakatifu anaingia kazini, anaingia kazini, anaingia kazini, anaingia kazini. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ninayo sababu ya Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ikuachilie inayozuia eneo lako la ibada, inayozuia eneo lako la maombi. Nyumbani kwako hakuna amani kwa sababu kuna roho inazuia usiombe, inazuia usimtafute Bwana. Leo hiyo roho inapigwa, inapigwa, pigwa kufa, pigwa madhabahu za giza zilizokamata wanawake, watoto, mabinti, wa baba wamefungiwa kwenye mapango. Leo wanaachiliwa, wanaachiliwa. Maanisha mwanamke, maanisha, maanisha ni siku yako, maanisha, maanisha. Shughulikia ulimwengu wako wa roho, shughulikia ulimwengu wako wa roho. Ndio, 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 ndio. Unachokinena hakikisha ndicho unachopelekea Bwana. Acha kuongea mdomoni, acha kuongea mdomoni. Connect na mbingu ili uone matokeo. Hiyo madhabahu ivunjwe inayokushikilia, iliyofunga minyororo. Wewe ni mtumishi, una neema kubwa, una nguvu nyingi, lakini kila ukienda unashindwa kusogea. Nenda mwenyewe, nenda mwenyewe, shughulikia hiyo roho, shughulikia, shughulikia kwa jina la Yesu. Endelea, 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 endelea. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pigwa hiyo madhabahu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa hiyo madhabahu iliyokamata mama moja, kijana, binti, lazima ipigwe. Naona nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, lazima uachiliwe, lazima uachiliwe, kwamba ni siku yako, majira yamewadia. Neno la Mungu linasema majira yalipowadia, Hana alibeba mimba. Majira yalipowadia, Mariamu alizaa. Lazima uzae, lazima uzae, lazima uzae. Hiyo biashara imezuiliwa kwa muda mrefu, lazima uzae. Hiyo huduma imekaa sana, miaka inaenda, lazima uzae, lazima uzae. Rapa papa yanda rabasa yaka rabako yekerebo yaka ripasanda rekezea. Nataka mwanamke mmoja anayemaanisha, mwanamke mmoja anayeomba, anayeomba, lazima uzae, lazima uzae, lazima uzae, maana ni majira, majira ya mama. Lazima utoe ulicho nacho, lazima kitokee. Hakuna roho itazuia, hakuna madhabahu itashika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ripapasaka rekesetele robo sangene. Ninaongea na wamama, ninaongea na wamama wenye neema ndani yao, wanajua wana neema, lakini huwa wanajiogopa, huwa wanajikataa, huwa wanajidharau. Naongea na wamama wafanya biashara na mabinti ambao wanaona watazeeka hivi walivyo. Naongea na hao, neema ya Bwana imeshuka, neema ya Bwana imekuja. Rapapapaya Risandarabaso robosekeyande rekeseteleboya rabasakayandara. Ninataka kuona mwanamke akitoka. Haiwezekani, haiwezekani. Hii neema ni kubwa, hii neema ni kubwa. Bwana ametumia gharama kukufanya wewe utoke hapo ulipo. Nasema haiwezekani. Lazima mama utoke, lazima uzae, lazima uchomoze, lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke. Yeah. Wewe mama lazima utoke, lazima utoke. Omba, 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 omba kwa Bwana. Neema ipo, tumia haya mafuta. Ni wakati, ni wakati. Mungu ana majira, Mungu ana majira, Mungu ana majira na mtu. Ya baba raka yende rika satabo yeke ya baya raka yebo. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Mbingu zimekuandalia wewe, zimetumia gharama, waombaji wameomba, watu wamewajibika ili wewe utoke. Nimekwambia ukuja hapa kwa nguvu zako. Mungu anatoa mtu mmoja, malango ya giza yanaachia matumbo ya wamama. Hawa ni wazao wa falme, vitu wanavyovizaa ni vitu vya heshima. Umezaa vya kufa kufa yatosha, labda ni watoto wako wameharibika. Leo badilisha, leo badilisha. Neema ipo, neema ipo, neema ipo, neema ipo, neema ipo, neema ipo. Yeah! Endelea, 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 endelea. Kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Wale wanawake wanaokosa kujiamini, rekeseke rapapapasa yandarabasata